Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkirata wa tadhkir wa nafa wal intifa wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير سواد طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na mwendelezo wa darasa zetu za Ribatul Ilmi Sharif. Tupo katika somo la Mustalahul Hadith. Tulimaliza kuelezea hadithi iliyokuwa ni marfu' na musnad. Leo tunaingia katika kigawanyo kingine cha hadithi, anasema al-muttasil. Al-muttasil huwa alhadithu alladhi, ni hadithi ambayo ittasala sanaduhu, imeungana sanadi yake, bisamai kulli rawi min ruwatihi, kwa kusikia kila mpokezi katika wapokezi wa hadithi ile, mimman fawqahu, kwa yule aliyokuwa juu yake. Kwa hiyo pokezi kumsikia aliyokuwa juu yake, na huyu kumsikia juu yake, na huyu kumsikia juu yake, mpaka mwisho wa sanad. Sawaun kana intihauhu ilayhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hukumu ni moja, kuwa itakuwa kule mwisho wa sanadi yake yuko Mtume sallallahu alayhi wasallam, au ila sahabi, au ikaishia kwa sahabi. Wa yuqalu lahu, na inaitwa hadithi muttasil, inaitwa almawsul au inaitwa almuttasil, imma inaitwa muttasil au mausul au muttasil. Kwa hiyo ni hadithi ambayo kila mpokezi kapokea kwa aliyekuwa juu yake na wa juu kapokea mpaka mwisho wa sanadi, ikiwa sanadi hiyo inaishia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au inaishia kwa sahaba, kwa sababu tuna mwanzo wa sanad na tuna mwisho wa sanad. Kwa hiyo mathalan al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, ikiwa atataja hadithi kuwa mimi nimemsikia fulani na fulani kamsikia fulani mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanzo ni hapa kwa Imam Bukhari ndio mwanzo wa sanad, na mwisho wa sanad ni pale ilipofikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa sahaba. Wa bihadha, na kwa maana hii, ulima, mpata kujulikanwa, anna almusnad wa musnad akhas min almuttasil, ni akhas, ni khas zaidi kuliko muttasil, kwa sababu hadithi musnad ni hadithi ambayo tumesema imeungana sanadi yake mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo musnad sharti lazima kila mpokezi apokee kwa aliyokuwa juu yake mpaka kwa Mtume, hii ni musnad. Lakini muttasil ni hadithi ambayo imeungana sanadi yake, maana yake kila mpokezi kapokea kwa aliyokuwa juu yake, ikiwa itafika kwa Mtume au hata ikifika kwa sahaba inakuwa ni muttasil. Na ndio maana akasema fa kullu musnad muttasil, kila hadithi iliyokuwa ni musnad basi inaitwa vile vile ni muttasil. Walaysa kullu muttasil musnad, lakini sio kila hadithi iliyokuwa muttasil itakuwa ni musnad, kwa sababu inaweza kuwa ni hadithi muttasil lakini isifike kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaishia kwa sahaba ambayo tunaita ni hadithi mawquf mathalan, au imeishia kwa tabi'i, basi hapo hii hadithi hiyo haitokuwa ni musnad, itabakia kuwa ni muttasil tu. Wa ala hadha at-ta'rif, na kwa taarifu hii fal mawqufu, basi hadithi ilikuwa ni mawqufu, wal maqtu', na vile vile maqtu' qad yakunu muttasila, inaweza kuwa ni muttasila kwa sharti iwe huyu mpokezi kapokea kwa alikuwa juu yake na wa juu yake kapokea kwa alikuwa juu yake mpaka mwisho wa sanad. Hukmuhu, hukmu ya hadithi muttasil, annahu mithla sabiqihi, hadithi hii ni mfano wa zile hadithi zilizotangulia nyuma. Qad yakunu sahihan, inawezekana ikawa ni sahih ikiwa wapokezi wake wamefikia daraja ya sahih, au hasanan, au inaweza kuwa ni hasan ikiwa wapokezi wake wamefikia daraja ya hasan, au dhaifan, au inaweza kuwa ni dhaif pale ambapo itakuwa haikutimiza masharti ya sahih au hasan. Hii ndio hadithi muttasil. Hadithi inayofuatia anasema al-mawquf, hadithi iliyokuwa ni al-mawquf huwa alhadithu almudhaf ila sahabi. Hadithi mawquf ni hadithi iliyotegemezewa sahaba, sawaun kana qawlan, hukmu ni moja ikiwa ni maneno au fi'lan au vitendo. Wa sawaun, na hukmu ni moja, ittasala sanaduhu, imeungana sanadi yake mpaka kwa sahaba, amin qata'a, au imekatika katikati.
Kwa hiyo hiyo ndo hadithi mauquf. Hadithi mauquf ni kuwa mwisho wa sanad awepo sahaba. Ikiwa hii sanad imeungana sawa, ikiwa sanad haikuungana bado itaendelea kuitwa mauquf. Anasema almauqufu alqawli, hadithi ilikuwa ni mauquf ya maneno. Mithl qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma kadha, amesema Sayyidina Abdullah ibn Umar kadha. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kadha, amesema Ibn Mas'ud kadha. Hii ni almawqufu alqawli. Walmawqufu alfi'li, na mawquf ya kitendo. Mithl au tara Ibn Umar ala dabati fi safar wa ghairihi, aliswali witri Sayyidina Abdullah ibn Umar juu ya kipando katika safari na wakati mwingine hata si katika safari. Kwa hii inaitwa ni mawquf alfi'li. Wa yadkhulu fi hadha ta'rif, na itaingia katika taarifu hii almuttasil, hadithi iliyokuwa muttasil, walmunqati', na iliyokuwa imekatika, walmu'dhal, wa yakhruju almarfu' walmursal. Hapo tutaitoa hadithi marfu haingii hapo, wala hadithi mursal haingii, kwa sababu hadithi marfu inafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi mursal inaishia kwa tabi'i, lakini hadithi hii tumesema inafika kwa sahaba, sanadi yake ikiungana au isipoungana. Kwa hiyo kama kawaida yetu katika somo letu la mustalah tunachukua aina mbili mbili, kwa sababu sasa hivi tuko katika mtiririko wa aina za hadithi mpaka tutafika mwisho wa kitabu, tutakuwa bado tunaeleza aina za hadithi. Kwa hiyo tunachukua aina mbili mbili ili kama kawaida iwe ni wepesi katika ufuatiliaji na ni wepesi katika kutalii kwa wale wanaofuatilia darasa zetu. Tunaishia hapa darasa yetu. Allahumma la tamna'na anil ilmi bimani'in wala taqtana anhu biqati'in, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin bin ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.